Uhabari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Updates bado zinaendelea katika kesi ya uhaini ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Kama umekosa sehemu ya kwanza na ya pili, unaweza ukaangalia katika video zilizopita. Hii ni sehemu ya tatu, yani part 3 ya updates ya kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, na nukuu kile ambacho ameandika Hilda Newton, mwendelezo wa kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, na nukuu: Updates kesi ya uhaini part 3. Anaendelea wakili wa serikali Mrema anasema, lakini shauri hili la mahakama ya rufaa linalotofautiana na kesi hii iliyopo hapa, maana lenye mapungufu yake ilikuwa ni kwamba hakimu hakuandika maneno kuwa komito amtuhumiwa kwenda High Court. Anaikata tena kesi yake, anasema zinatofautiana na kesi iliyopo hapa. Anasoma huu uamuzi wa hiyo kesi, anasema nilikuwa natamani kuiona mahakama ilivyo na uwezo wa kuonesha staili ambayo ilitakiwa kuja nayo. Pia kuna hoja iliomba mahakama ifute proceeding, arudi nyumbani akalale. Ni kama nilimsikia hivyo, mahakama hiyo ijue mwongozo upo kwenye hii rufaa. Na mimi naomba kwamba kama mahakama itaona kuna shida irudishwe faili mahakama ya chini ili jambo hilo likafanyike vizuri. Mheshimiwa Tundu Lissu anacheka sana wakati huyu Job Mrema anazungumza. Sisi wengine hatuelewi sasa, sijui anacheka nini hapa Lissu. Pengine tutajua hilo akianza kujibu baadaye, ila ni kama anamuona huyu mtu mbona kama ni mjinga sana. Akaweka emoji ya kucheka hapo, lakini sasa anaendelea Mrema anasema yale ambayo kwamba alikamatwa Mbinga na kuletwa Dar es Salaam. Ni hoja yetu kwamba shauri lile ala akafupi aliloleta Lissu lilikuwa linahusiana na nini na lenye ana lake linahusiana na nini? Ni mashauri tofauti haya. Mheshimiwa Jaji, tunaomba kuongeza kifungu cha 187 cha CPA. Ukisoma na kutafsiri pamoja na kesi ya Kafupi utaona kesi hiyo inaunga mkono msimamo wetu. Wakati Lissu anaeleza alikuwa anaonyesha kuhusu zile tarehe hizo, CP Fauto ni slip of open. Hawa hawaiwezi kuvitia date, hawawezi kuvitia date, kuvia date proceeding. Hili suala la tarehe ni dogo tu. Jamhuri tunaomba kusema makosa ya kibinadamu yapo, yanatokea kwa binadamu yeyote, na hicho ndicho tunasema sleeping a pen. Lakini watu wanacheka hapa. Anasema hiyo sleeping a pen ina madhara gani? Ametoka kwenye kesi nyingi, sio kwenye kesi hii tu. Shauri la Baraka Mashaka vs Republic Criminal Appeal namba, akaweka hapo ukurasa wa 5. Mahakama ilipima na kuona it was a mere slip of a pen, na mahakama ilisema hivyo. Ambayo kilitokea kwenye ukurasa wa 55 ni makosa madogo ya athiri, hayaathiri chochote. Kwa hiyo tunaialika mahakama hii ione hata kama na kama tuliyosema kwenye rekodi kuonekana makosa ya tarehe, hatuoni shida. Tundu Lissu hajatuambia kama rekodi zina shida kwamba hazijaandikwa ila analalamika tarehe. Yeye anazungumzia tarehe na nukta. Wakati mwingine mahakama inaweza mwelewa kama ni oversighting tu kwake, lakini pia amesema kuna affidavit mbili hakuwahi kupewa ambazo ni nyaraka zinazotoka kwa MCC CL application namba 170 59 mkwaju mwaka 2025. Wapo ndege hapo wameingia mahakamani, sijui wametoka wapi, anauliza hapa Hilda Newton. Wanatupigia kelele kidogo, wanarukaruka, wasije kutua kwenye kipara cha Mrema bure. Ameweka emoji ya kucheka hapo, lakini tuendelee na Mrema. Naomba niseme kusema kuhusu 262 4 ya CPA. Uchunguzi ukifanyika na pale inabainika ushahidi unatoka baada ya kuridhisha kwa mkurugenzi wa mashtaka, ndipo ambapo jamhuri inaleta taarifa mahakamani kuhusu mahakama inaleta taarifa mahakama kuu, na taarifa hiyo kwa maana ya information ishakuwa filed mahakamani, ndiyo mahakama ya chini inayojulishwa. Kwenye kuiweka sawa hii, waheshimiwa majaji, information iliyofuatiliwa mahakama kuu inaambatanishwa na nyaraka mbalimbali kama vile maelezo ya mashahidi. Hoja ya msingi ni kwamba anachokiomba Bwana Lissu, je, hizo zilizokuwa sehemu za information iliyopandishwa? Nauliza hapo. Hiyo zilikuwa ni nyaraka huko kwenye komito, sio viambatanisho. Part 4 itaendelea kwenye posti inayofuata. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika mwendelezo wa kesi ya Tundu Antipas Lissu, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukaachia comment yako katika sehemu ya comment section. Hapo nitakuja kuipitia nione maoni yako kama mwana KOA TV kuhusu mwendelezo wa kesi ya Tundu Antipas Lissu tukiwa katika sehemu ya tatu. Katika sehemu ya maoni hapa naona wa kwanza anaitwa Sungura, anasema huyu jamaa akili yake ni ndogo sana, kwa hiyo kumnyonga mtu anatoka for a slip a pen alivyo hivi, tutakaa sijui zinatoka wapi. Lakini Robinson anasema Mrema anawachoma wenzake tu, angepumzika manake hii washapigwa. Lakini Jimmy Sign anasema ifike hatua Mheshimiwa Lissu aanze kufundisha sheria ya haki nchini. Lakini Chadra anasema maneno yasiyotoka kinywani mwa wanasheria au hakimu au Lissu hayawezi hata kwenye mabano, hayaweki hata kwenye mabano dada, yanaingiliana na mtiririko, hivyo hakutuelewa nani anazungumza. Amesema hapa huyu jamaa anamuomba kidogo Hilda Newton au anaweka kidogo nani anazungumza kwenye mabano kidogo ili kuweka waelewe wasikilizaji waweze kuelewa. Lakini Katamaina anasema sasa kama Mrema ameleta kesi alafu anasema pia hiyo kesi ni tofauti na kesi ya Lissu, sasa ameileta ya nini wakati sio kesi mbili tofauti? Ni mwendo wa kuchora tu. Lakini mtumishi anasema kama Mrema anasema slip a pen versus Lissu kasema slip of tongue, sikuna kuwa hakuna kesi tena. Hao mawakili wa serikali ni bure kabisa. Hayo ni baadhi ya maoni ambao umetoa katika chapisho la Tundu Anti la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Kama ni mara kwa kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ndio KTV. Tuendelee na chapter 4, tuendelee na part 4. Usiache kusubscribe na kutana notification. Bye bye, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa.